Al Kheri Online TV.
Ya muda huu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja leo ni tarehe 11, tarehe 11 yetu hii basi ni nzuri kabisa. Tunakutana na msafara ama ni ziara maalum ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani nchini Tanzania. Ameweza kutembelea maonyesho ya 47 ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Na katika ziara yake mwenyekiti ameweza kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo kabisa ametembelea Wizara ya Maliasili na Utalii, NSSF, ametembelea Zimamoto na Uokoaji, Polisi, TIRA, Tanzania Women Chamber of Commerce na pamoja na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Yeye atatuelezea kwa ufupi ziara katika mabanda yote aliyotembelea, kitu gani ambacho amekiona pale, na akitoka hapo basi ana lipi kwa ajili ya jumuiya yake ama ya wananchi wake. Usitoke hapo, tuiangalie ziara ya moja kwa moja.
Sana Tanzania yetu, amani kwanza. Ndugu waandishi wa habari, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametupa nafasi tena, lakini leo kwa namna ya kipekee. Siku zote tulikuwa tukipokea wageni katika jumba letu hili au banda letu la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu 2023. Lakini leo ilikuwa ni siku ya kipekee ambayo mimi binafsi na viongozi wenzangu nilipangiwa kutembelea mabanda haya. Nimetembelea mabanda kadhaa kama ilivyotajwa na mengine ambayo hayakutajwa hapa. Kwa kweli nimeendelea kufarijika. Kwanza niwapongeze sana TanTrade. Tuwapongeze sana TanTrade kwa namna walivyojipanga katika maonyesho ya mwaka huu. Maonyesho yamekuwa ni mazuri, maonyesho yamefana sana, na tumeona viongozi wengi wametembelea mabanda kadhaa katika maonyesho ya mwaka huu. Na mimi nimetembelea mabanda hayo, nimejifunza mambo mengi sana. Kila banda ambalo nililoingia nilijifunza na nikaona uzalendo, nikaona namna gani Watanzania wanavyoweza kujipanga, wanavyoweza kujisimamia wao wenyewe. Maana karibia mabanda mengi ambayo niliyoyatembelea ni mabanda yetu kama Watanzania. Sikutembelea mabanda mengi ya wageni, nimetembelea mabanda ya Watanzania wenyewe, kuangalia kazi za Watanzania wenyewe, namna gani wanatoa huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kwamba Watanzania tuko vizuri na tunajiweza. Tunaweza kusimamia mambo yetu, tunaweza kuendesha mambo yetu kadha wa kadha. Hili ni jambo jema sana. Nimetembelea banda la maliasili pale nimeona, nimetembelea TIRA nimeona, nimetembelea banda la polisi nimeona, nimetembelea JKT nimeona, nimetembelea maliasili nimeona. Ni Watanzania wenyewe. JKT pale utajifunza vitu vingi. Tunatengeneza sisi wenyewe jeshi letu la kujenga taifa. Na mabanda mengine ambayo yamefanya vizuri. Jeshi la polisi, tumeona namna huduma inavyotoa kwa raia. Kwa hakika ni ziara ambayo nashukuru sana kwamba imenisaidia na imetusaidia kama JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tumejifunza mambo mengi. Lakini zaidi ni kushukuru kwamba HWPL partners wetu, rafiki zetu, ambao leo tulikuwa nao pia. Tulikuwa nao, tumezungumza mambo mengi, ambao nao kwa pamoja wana malengo yanayofanana na sisi, kuwaleta si wa Tanzania tu katika mahusiano na amani na utu wa binadamu, lakini HWPL pamoja na JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ni watu ambao tunafanya kazi kwa karibu sana. Na leo tumetembelea mabanda haya, tumejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo niwashukuru HWPL, rafiki zetu na partners wetu wengine mbalimbali, lakini pia niwashukuru sana viongozi wa JMAT kwa kunisindikiza katika ziara hii. Ni ziara ndefu ambayo imenifundisha mambo mengi. Lakini kubwa ni kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu siku zote ukiona vyaelea, Waswahili wanasema vimeundwa. Haya mazingira yote kama yasingejengwa vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, tusingeweza kuyashuhudia mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo hizi juhudi ambazo serikali inaendelea kuzifanya, wakisaidiana na makamu wa rais Philip Isidori Mpango, mtendaji mkuu wa serikali Majaliwa Kassim Majaliwa. Ni mazingira ambayo serikali yetu kwa ujumla wametuwekea mazingira mazuri. Amani tulionayo ndiyo ambayo inatufanya tuwepo hapa. Lau si amani hiyo tusingekuwa na mabanda haya, tusingekuwa na uwezekano wa kutembea huku na kule. Na ndio maana sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya mahusiano, mambo ya amani, mambo ya utaifa, mambo ya uzalendo. Na hii ndio biashara yetu kubwa ambayo tulioileta katika maonyesho haya. Wakati tunajiandaa hapa, kuna majirani zetu hawa wa China na wengine wageni walikuwa wanatushangaa kuona kwamba banda letu limejaa Biblia, banda letu limejaa misahafu. Wanatuuliza, nyinyi mnapata faida gani? Sisi wote tumeleta mabiashara hapa. Sasa nyinyi hapa mnakaa mnafanya biashara gani? Tuliwajibu, tuliwaambia sisi biashara yetu ni amani na utulivu, ndio tunauza. Amani na utulivu ndio ambao kuna wafanya nyinyi kufanya hii biashara. Kwa hiyo sisi biashara yetu hapa hatuna faida. Faida yetu ni kuona Tanzania inabaki kuwa salama. Tanzania inabaki kuwa na mahusiano mazuri kati ya wanadini. Hii ndio biashara ambayo tunaifanya. Biashara ya kuwauzia Watanzania amani, waone thamani ya amani. Kwa hiyo sisi ni banda ambalo ni kweli tofauti na mabanda mengine. Mabanda yote yako kibiashara zaidi. Lakini sisi biashara yetu ni amani na utulivu, ndio ambayo tunawauzia Watanzania kwamba Watanzania, nunueni thamani hii, nunueni amani na utulivu, chagueni amani na utulivu katika nchi yenu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa watu wa madhehebu kadha wa kadha, tukipigania mahusiano haya, tukipigania amani ya nchi yetu pamoja na kuisaidia serikali yetu katika swala zima la amani, kwamba hatutakubali mtu yoyote kuichezea amani ya nchi yetu, kuleta chokochoko yoyote ile. Sisi kama viongozi wa dini hatutakubali. Tuko pamoja kuisaidia serikali katika yale ambayo ni mema inayowafanyia Watanzania. Na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kuiombea nchi yetu amani zaidi, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.